Kama vijana wenu. Mkiwa kule hamtokuwa wanafunzi, mkiwa kule sasa mnarudi kwenye jamii, mtakuwa mnaishi katika maisha ya kawaida. Nchi yetu kuna mambo ambayo si mazuri yanaendelea, na serikali tumekuwa tukipiga vita sana, tukipiga kelele sana, na tukiendelea kushajihisha tujikinge na mambo haya. Miongoni mwa mambo hayo ni udhalilishaji na madawa ya kulevya. Tafadhalini sana, mtakaporudi huko mwende mkawe raia wema, kushirikiana na wazazi wenu na serikali yenu kuhakikisha mnatimiza malengo, na muda wenu ukifika, inshallah muendelee na masomo yenu ya juu kama ambavyo Mwenyezi Mungu atajalia. Naomba nitumie nafasi hii kuwaonya sana na kuwashajihisha wazazi. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tumejipanga vizuri kwenye mambo haya. Na bahati mbaya, sisi ikitokezea tatizo hilo hatutakurigadi wewe kama mwanafunzi. Sisi tutakurigadi kama raia na tutachukua hatua za kisheria zinazostahili. Kwa hiyo usije ukachukulia kwamba mimi nitataja skuli ya fedha, mimi nilikuwa mwanafunzi fedha. Hata uwe nani, tutaendelea na utaratibu huo kwa sababu ya kujenga nidhamu ya nchi yetu, kujenga heshima ya nchi yetu, lakini kuwajenga vizuri vijana wetu ili muweze kuendelea na masomo yenu, ili mfanye muweze kulijenga taifa hili.